Sadakta kabisa, watazamaji wetu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, hamjambo. Ni matumaini yetu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, waziri wa fedha ameweza kumweka William Samoei Ruto pabaya baada ya kuweza kuonekana sasa ni kana kwamba ameanza kumchamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Yaani kila kitu ambacho kinatokea hapa nchini baada ya uongozi ambao uko mamlakani kumaliza mwaka mmoja mamlakani, bado wanazidi kuelekeza kidole cha lawama kuelekea kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bwana Njuguna Ndung'u ambaye ni waziri wa fedha ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba mateso ambayo taifa la Kenya linapitia sasa hivi, mateso kama vile ya kuongezwa kwa gharama ya maisha, kuongezwa kwa bei za mafuta, dola kuzidi kufanya nini? Kuzidi kuongezeka, dola inazidi kuongezeka kama inazidi kukosekana hapa nchini. Hayo mateso yote ambayo Kenya sasa hivi inapitia, mateso hayo yaliweza kuletwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hilo ndilo nataka tuweze kuangazia hapa, ni kuelezea jinsi ambavyo Bwana Njuguna Ndung'u ameweza kusema na ni jinsi gani kitu hichi kitaenda kumweka William Samoei Ruto pabaya na uongozi wake wakiwa wamemaliza mwaka moja pekee mamlakani. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari 1. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wetu, bila ya wewe kituo hichi hakingekuwa kimefika mahala ambapo kiliko sasa hivi. Kwa hivyo ndio maana nachukua sekunde moja kuweza kukupea shukurani kwa sababu mnazidi kutupea sapoti. Cha pili, kuna wale ambao ni wageni wameweza kujiunga nasi kwa siku ya leo. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine uweze kuturn on notification bell, alafu mambo mengine wewe niachie tu nikupashe. Kipindi ambapo natusemeza, ni ombi letu kwamba uweze kutuambia eneo ambalo unazidi kututizama kutoka kwayo. Kama ni +254 tujulishe mkoa wako. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tujulishe taifa ambalo uliko. Sikiliza hapo hivyo mtazamaji wangu uweze kuamini kitu ambacho nazungumza. Mtu ambaye anaitwa Njuguna Ndung'u ameanza kumchongoa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hata licha ya kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuondoka hapa nchini akawaachia taifa waweze kuongoza. Treasury Cabinet Secretary Njuguna Ndung'u has blamed the high cost of living on alleged economic blunders of the retired President Uhuru Kenyatta's regime. In a rare scathing attack on the previous administration, the Treasury boss said Kenyans must be braced for tough times even as the current government clears the mess. Ndung'u warned the bipartisan committee against tampering with the current taxes, insisting they are necessary to keep the country floating afloat. Not floating, afloat, kuniradhi. Umeweza kusikia hapo hivyo mtazamaji wangu, waziri wa masuala ya fedha Bwana Njuguna Ndung'u ameweza kuelekeza lawama zote kuelekea kwake rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku akisema kwamba utawala uliopita ndio uliweza kufanya gharama ya maisha sasa hivi hapa nchini imeweza kudorora na imeweza kuharibika kabisa. Kitu cha kwanza kabla hatujaweza kusonga mbele, kama Njuguna Ndung'u anaelekeza kidole cha lawama katika utawala uliopita, bila shaka William Samoei Ruto alikuwa ni mmoja wao. Hata William Samoei Ruto anafaa kulaumiwa basi, kwa sababu kama sasa hivi hakuna kitu ambacho William Samoei Ruto anaweza akakifanya bila ya kuconsult mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. The same as Uhuru Kenyatta angefanya kitu bila ya kuconsult William Samoei Ruto. Kwa hivyo kama Njuguna Ndung'u anamlaumu Uhuru Kenyatta, alaumu bosi wake pia. Pili, unasikia eti in a rare scathing attack on the previous administration, the Treasury boss said Kenyans must brace for tough times even as the current government clears the mess. Eti kwamba Njuguna Ndung'u anawaambia kwamba Wakenya zidi kujiandaa kwa wakati mgumu kuanzia sasa hivi kuelekea mbele. Eti kipindi ambapo utawala huu unajiandaa ili kuweza kuhakikisha kwamba Wanamaliza yale matatizo ambayo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuelekeza taifa hili. Mtazamaji wangu, kama wewe ni rais, for example, kama wewe ni rais, yani mwaka moja hauwezi ukatosha uweze kumaliza ule uhasama pamoja na maybe yale mali ambayo yaliweza kuharibiwa kipindi kile cha utawala uliopita. Kila kitu ni Uhuru Kenyatta, kila kitu ni Uhuru Kenyatta. Ndung'u warned the bipartisan committee against tampering with the current taxes, insisting they are necessary to keep the country afloat. Unajua, kamati ya mazungumzo ya maridhiano ya bipartisan walikuwa wamesema kwamba wanafaa kupunguza some taxes ili kuweza kuhakikisha kwamba gharama ya maisha inafanya nini? Inapungua. Mfano, ile kamati ya bipartisan walikuwa wamesema kwamba wao wamepropose waweze kupunguza taxes za mafuta. Mfano ile VAT ambayo iliweza kusogezwa mpaka asilimia 16 iweze kupunguzwa angalau ikuje 10 ama 14, ili gharama ya mafuta unajua ikipungua, bila shaka chakula nacho bei yake kitapungua, sukari itapungua pamoja na mambo mengine. Lakini Njuguna Ndung'u anasema kwamba kamati ya bipartisan isijaribu hata kidogo kupunguza ushuru wowote, eti kwamba ule ushuru unasaidia taifa hili kuweza kujikwamua. Ushuru mgani, mtazamaji wangu, unasaidia taifa hili kipindi ambapo wanazidi kuemploy ghost workers? Tusemezane tu kweli, pesa za kulipa ghost workers na kuweza kulipa watu wengine mishahara mara tatu ziko, lakini pesa za kuweza kuwekea Mkenya wa kawaida kitu ambacho kinaitwa ruzuku ama subsidy hakuna. Tusemezane hapa hivi, taxes by the new administration have triggered an increase in the cost of living, with fuel prices skyrocketing to an all-time high, the highest since independence. But according to CS, the economic situation in the country would have been worse were it not for President William Samoei Ruto's administration policy intervention. Unasikia huyu Njuguna Ndung'u anasema kama Raila Odinga angechukua uongozi, taifa hili la Kenya lingekuwa limezama. Kwa sababu nimeweza kutoa hapa hivi, anasema eti kwamba if were it not for President William Samoei Ruto's administration policy intervention, Kenya ingekuwa imezama. Kumaanisha anasema eti kwamba Raila Odinga angechukua uongozi, taifa la Kenya lingekuwa limezama. Kipindi cha Uhuru uliweza kuona taifa limezama. Hao watu ni kana kwamba wameweza kuelewana kwamba waibe waibe waibe, waeke kibaba, wajaze kibaba ili ifikapo kura za mwaka 2027 waanze kupigia kampeni, pesa zisije zikawakosa. Alafu pili, kuna wale watu ambao unakuta kwamba walikuwa na chip in katika kampeni za William Samoei Ruto kumsaidia pesa za kufanyia kampeni, maybe na wao sasa ndio wanazidi kuchotewa pesa zao, wanaongeza ushuru hapa nchini wakichotea wale pesa zao ili waweze kuhakikisha kwamba wanamalizana kwanza na madeni ya wale. Unajua, acha nikuulize hivi mtazamaji wangu, kipindi kile cha maandamano ya kuanzia mwezi wa 4, mwezi wa 6, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, tulikuwa tunaona utawala wa Bwana William Samoei Ruto ukielekeza lawama katika Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile ambacho walikuwa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor maandamano hapa nchini. Si unakumbuka hilo? Walikuwa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor maandamano hapa nchini. Mara tukaweza kuona walinzi wa Uhuru Kenyatta wameweza kuondolewa, mbuzi wa Uhuru Kenyatta wameweza kuibwa, walinzi wa Mama Ngina Kenyatta wakaweza kuondolewa, eti kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anasponsor maandamano hapa nchini. Uhuru akasema hao watu ni kama kwamba wananizoea. Sasa kitu ambacho aliweza kufanya, akaondoka hapa nchini, akaenda United Kingdom, hajawahi rudi, anaishi kule. Sasa hivi Uhuru Kenyatta amewapea wakati mwema tu wa kufanya kazi, amewapea wakati mwema wa kufanya kazi. Sasa hivi kazi imeweza kuwashinda, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba oh, mara Uhuru Kenyatta akiita wanahabari wakizungumza naye nyumbani anachochea Wakenya waweze kufanya nini? Waweze kumchukia William Samoei Ruto. Uhuru akaondoka hapa nchini akaenda wapi? Kaelekea United Kingdom. Lakini sasa hivi unasikia bado wanazidi kumfuata wakisema kwamba yeye ndiye aliweza kusababisha uchumi wa Kenya ukaweza kuharibika. Unanielewa? Unanielewa mtazamaji wangu?
Fuel and maize flour subsidies are among what the CS termed as a grave missteps that exacerbated the cost of living in the country. Yani, sikiliza mtazamaji wangu, si tunajua kipindi kile cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anaekea, unakuta kwamba ni mafuta anaiwekea ruzuku, yani subsidy, ili Wakenya wasije wakaumia, wananunua mafuta kwa bei nafuu, si ndio? Alafu unga alikuwa anaekea what we call subsidy. Unanielewa? Ile subsidy ilikuwa inafanya unga at least inauzwa 90 ama inauzwa 120. Tangu William Samoei Ruto aweze kuondoa hizo vitu, tukaona kwamba mambo yameweza kuchemka, unga ikaenda 250, mafuta ndio yanaelekea 300. Lakini sasa huyu anasema kwamba, huyu CS Njuguna Ndung'u wa William Samoei Ruto anasema kwamba zile subsidy, zile ruzuku ambazo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anawekea mafuta pamoja na unga, ruzuku zile ndizo ambazo ziliweza kuzika taifa la Kenya katika kaburi ambalo wanazidi kujaribu kufukua taifa hilo la Kenya kutoka kwalo. The government of retired President Uhuru Kenyatta is said got it wrong in many fronts, causing the current mess in the country. His energy counterpart Davis Chirchir warned of costly fuel prices in the country. Chirchir, who alongside Ndung'u appeared before the National Dialogue Committee at Bomas of Kenya, said Kenyans should brace for increased pump price, which may hit 300 per liter. The prices increase is said could be occasioned by the ongoing Israel-Hamas war. Hawa wanasema kwamba gharama ya maisha hapa nchini inazidi kupanda kutokana na uongozi mbaya wa rais mstaafu. Sasa hivi badala ya kusema kwamba uongozi mbaya wa rais mstaafu ndio unasababisha bei ya mafuta kuweza kuongezeka hapa nchini, sasa hivi tena wameruka kutoka kwa rais mstaafu, wamekimbia Israel na Palestina. Wanasema kwamba vile vita ambavyo vinaendelea kule ndivyo vinasababisha bei ya mafuta sasa hivi inataka kuongezeka mpaka shilingi 300. Nakumbuka hivi mtazamaji wangu, upande wa Tanzania mafuta yanazidi kushuka bei, yanashuka bei 153 per liter. Kenya tukiwa tunanunua 217. Ndio Wakenya wanauliza, kwani Tanzania wanatoa wapi mafuta yao? Kwani Tanzania kumaanisha yule rais ambaye alikuwa mamlakani alikuwa anaitwa Benjamin Mkapa mwenye aliweza kustaafu, hakukuwa ameharibu uchumi wa huko. Kenya peke yake ndio rais akiondoka mamlakani anaharibu uchumi. Na mbona kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuingia mamlakani hakukuwa na laumu rais hayati Mzee Mwai Kibaki eti kwamba aliweza kuharibu uchumi? Uhuru ametoka mamlakani, lakini sasa William Samoei Ruto yeye mwaka moja umeenda chini, bado wanazidi kuelekeza kidole cha lawama kwa rais mstaafu kwamba yeye ndiye aliweza kuharibu uchumi. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Huu unahisi kwamba gharama ya maisha ambayo inazidi kupanda hapa nchini pamoja na bei za mafuta ambazo zinazidi kupanda hapa nchini zinatokana na uongozi mbaya wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, jinsi ambavyo anazidi kusema? Wewe unahisi kwamba gharama ya maisha ambayo inazidi kuongezeka hapa nchini pamoja na bei za mafuta zinaongezeka hapa nchini ni kwa sababu rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuongoza taifa hili vibaya? Wewe unahisi kwamba hizi subsidies ambazo wanasema eti kwamba subsidy ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa anawekea mafuta pamoja na unga ndizo zimeweza kusababisha Kenya kuweza kuangamia jinsi ambavyo wanasema? Sababu wanasema zile ruzuku ndizo ziliweza kusababisha gharama ya maisha inazidi kupanda sasa hivi. Je, kumaanisha tangia walipoweza kuingia mamlakani mwaka mmoja ambao umeweza kupita hawajaweza kukusanya pesa za kutosha kuweza kulikwamua ili taifa la Kenya? Tusemezane tu kweli, hawajaweza kukusanya pesa za kutosha kuweza kulikwamua taifa la Kenya. Anyway, sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Unahisi vipi? Unahisi sasa wakati umefika serikali ambayo iko mamlakani iache maneno ya kuweza kumshambulia rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.